진정한 우정을 위해 꼭 알아야 할 것은?
Basi hapa mtazamaji, unaweza kumwona binti Juwon alikuwa basi mahala katika mgahawa pamoja na Yunsol.
진정 아니 춤추는 거야.
Akamuuliza swali, unadhani urafiki wa kweli utautambua namna gani?
1박
Lakini wakati huo basi tunamwona pia Han Yusol akiwa pia pamoja na washikaji zake mahala fulani wakiwa wanapata kinywaji.
어디 가는데? 싫다고 했. 왜? 너무 빠르잖아.
Na basi rafiki yake ambaye wanasoma wote chuo akaanza kumwambia na kumwambia, boyfriend wangu ameniambia leo twende picnic, na tena eti tukienda hatutarudi.
이번에 했는데 있는 거야. 야, 다고 해서 무조건 어?
Basi unaweza kuona Han Yusol akaanza kusema, lakini jamani muwe makini eh?
이런 거 아니야. 너랑 좀 특별.
Tumeshajifunza sasa kuhusiana na mambo ya mahusiano,
이 은큼한 자식들.
ni vyema tusijirahisishe.
너 갑자기 왜 아무것도 모르는 척이냐?
Sasa kitu gani kinachokufanya unasema hivyo?
진아, 좀 빨리 나갔다고.
Sio kwamba nimekosea, ninajua ninachoongea jamani.
남자가 진짜 널 대로 하겠지.
Sikiliza nikwambie shosti yangu, sio lazima uende huko huko ukalale.
이렇게 정석적인 연애만.
Wakati mwingine unaweza ukaenda tu labda sehemu halafu ukarudi.
갑자기 왜 그러냐?
Hebu muangalie anavyoongea, anajiona kama mtu mzima vile au anaumwa leo?
난 진짜 사랑하면
Jamani, hayo yote yanatoka kwenye akili yangu. Tena mimi mzima sijanywa hata pombe. Lakini jamani, ukipata anayekupenda unasikia raha tu.
학교 때 친구가 진짜 친구라
Mie mwenyewe jamani natamani nimpate anayenipenda.
관계는 깊어지기 힘들
Siku hiyo basi mtazamaji alipomaliza mazungumzo yao, akiwa anarudi zake, akapatana na kijana mmoja barabarani. Huyu ni kijana ambaye huyu binti anamfahamu.
역시.
Han Yusol anamfahamu huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Yeonsu.
너 왜 요즘 카톡 한 번이 없냐?
아, 그랬나?
Sasa akamwambia, hebu niambie mambo vipi kwanza?
빠졌다고 술
Akamwambia poa. Akamwambia, unajua tangu umempiga kibuti Dong Chan, kuna jamaa mmoja anaitwa Dong Chan. Huyu Dong Chan mtazamaji alikuwa ndo ana detigi na aka kadada Kayunso.
네.
Sasa anamwambia bana, tangu umemwachaga Dong Chan analewa kinyama mshikaji. Basi binti akaanza kumwambia, mimi kusema ukweli hata nilikuwaga sina passion ya kuwa
어떤 남자가
것 같기도 해요.
naye.
다른 애랑 썸 타고
Sasa akamuuliza, lakini kitu gani kilichokufanya mpaka ukamtosa?
야,
Akamwambia kwa nini? Sasa kwanza akamtazama chini.
너 설마 이...
Wewe, ina maana leo hukuingia darasani au?
맞는데 왜?
Sasa kwa nini umeniuliza hivyo?
야, 그럼 슬리퍼만.
Mbona wenzetu wote wanavaa viatu, wewe mbona umevaa makobasi?
그래.
Akamwambia hapana, si kusema sikuenda darasani.
Thank you.
Sasa basi binti alikuwa anaikatisha ile story haraka haraka.
바꾸었으면 됐지.
Faster sana akasema basi tutaonana, lakini moyoni anajisemea huyu jamaa anataka kuniuliza maswali kuhusiana na ex wangu ili iweje.
유지하려고 했어.
Karibu basi mtazamaji, hii ndio episode ya 8, My Boss.
태진아.
어, 이준호.
아, 너
Basi kama kawaida huyu ni Jo Taijin ambaye basi leo alikuwa anafanya mambo yake, akaja mshikaji wake mmoja anaitwa Junho.
우리 과더라.
Sasa Junho anamwambia, mwanangu Taijin, unamkumbuka Yonsu?
선수 기억 안 나?
Sasa kumbe huyu Yonsu na Taijin wana historia. Kwa hiyo Taijin alivyomwona tu Yonsu akakumbuka. Unaona, hii ni kesi walishagawahi kupelekwa ofisini wakati wanasoma sekondari. Walipigana kinoma. Kwa hiyo basi mwamba hakutaka hata kupiga naye story, akaamua kupita hivi.
야,
Ndio sasa Junho anamuuliza, oya Yonsu, huyu jamaa vipi?
친하지 않았냐?
Au nyie wawili hamuelewani? Leo basi ni siku nyingine tena. Unajua kuna vile vi restaurant fulani unapata wifi nini, wanafunzi wanapenda sana kwenda kwa sababu unakuta pana wifi, ukiagiza coffee ama kajuice na nini, unaweza toka kujisomea somea hapo masaa mawili matatu ukasepa. Sasa pale pembeni palikuwa na kikundi cha wadada fulani ambao wanasoma nao IFM pale, na unaweza kuona upande ule wa mwisho pale kwenye kikona hivi palikuwa na yule binti Cha Juwon yule pale.
저거 다 합치면
Sasa Cha Juwon unajuaga, mara ya kwanza nilikwambia alikuwa ana date na Hanjun, baadaye wakaachana. Sasa hivi yuko na Jo Taijin. Sasa wale masista du pale wakaanza kusema, yani wakawa wanaanza kuongea mambo ya umbea tu. Wanaanza kusema Cha Juwon ana mubaba. Unajua mubaba maana yake sponsor.
분위기 왜 이래?
Ana mubaba. Kwa hiyo basi wakawa wanasema huyu Cha Juwon ana mubaba.
겠네.
Sasa kitendo hicho cha kusema hivyo ni kwa sababu ya kumuona namna anavyopendeza, anabeba mapochi ya gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi Han Yun-sol hakupenda kabisa kusikia namna ambavyo walikuwa wakimwongea vibaya.
어라.
Kwa hiyo akasogea pale akamwambia, vipi, naweza kuketi na wewe?
앉아주세요.
Sasa ndio unaona hapa Cha Juwon alikuwa bado hajamkumbuka, lakini basi kumbukumbu zikaanza kuja taratibu.
오늘 지갑을 두고
Anamwambia mimi naitwa Han Yusol, tunasoma darasa moja ambapo watu tunachukua masomo ya Professor Joe. Sasa ndo akaanza kumuelezea, akamwambia unaweza ukanunulia kahawa leo, sikubeba wallet yangu.
싸.
Cha ajabu ni kwamba Cha Juwon alikubali.
그러니까 하고 나가요.
Akasema nashukuru sana, nilikuwaga sijui kama una roho nzuri hivi. Basi kanajichekelesha tu, unajuaga kenyewe kanatabasamu muda wote tu.
고마워요, 언니. 3,800원은 제가 꼭 갚을.
Jamani, yani wewe unapenda sana jinsi unavyovaa, huwa unapendeza sana.
너 나 때문에 두 잔째잖아.
Pia nakushukuru, asante sana kwa kuninunulia kahawa na naomba unisamehe kwa usumbufu.
인데? 고맙다.
Basi Cha Juwon akamwambia bila shaka, wewe ni mwanangu bwana. Kidogo anatokea sasa Taijin. Kumbuka kule ilikotoka ametoka kwa hasira kwa sababu alimuona Yonsu.
지금 나 씹힌 거지?
Huyu leo vipi, mbona amenuna namna hiyo?
언니 혹시 남친
Mie mwenyewe sijui, manake amepita hata hakutusalimia. Aya basi shosti, tutakutana tena chuo eh?
뭐가?
Kwani una haraka? Ah, hapana.
있을 줄 알아.
Si nimeona kama vile labda wewe utakuwa na ratiba zako zingine. Hapana bwana, usikariri.
거짓말 진짜.
Leo sina ratiba yoyote. Basi ndio hivyo, wakaagana hapo na ndivyo walivyomaliza, kila mtu akasepa zake. Asa kesho asubuhi, ili lilikuwa ni darasa la Professor Joe kama kawaida, ndio wanaingia sasa. Kwa hiyo waliingia pamoja. Unaweza kumuona Han Yusol alikuwa na furaha sana. Basi mwenzie yuko pale Kang Jianga akamuuliza vipi, mmekuja pamoja?
둘이.
Han Yusol anamwambia ndio.
근데 저 언니.
Unajua yani sikutegemea kama ana roho nzuri namna hii.
그래? 완전 별로라면서.
Kang Jianga akamwambia mimi nakumbuka ulisemaga humpendi. Ndio sasa Han Yusol anamwambia ndio, ni kwa sababu nilikuwa nahisi tu kwamba labda mtu fulani wa mashauzi. Sasa tazama pale Han Jun yuko busy tu kumtazama Cha Juwon.
자, 시선가
Unajua wameshaachana lakini kijana bado ameshindwa kumove on. Leo basi Professor Joe akawa anafundisha somo jingine.
나한테 어떻게
Anasema leo nataka nifundishe kitu kidogo lakini kitakuwa kikubwa mbele yenu.
그러니 서로를
Anasema ni vizuri mkiwa mnajua kwamba katika mahusiano maelewano ni kitu cha muhimu sana.
쌍 다른 사람들의 말과 행동을 수백
Wakati mwingine ni vyema kuelewa hisia za mmoja wenu. Yaani kama mmoja anaonesha hana hisia zozote au hataki maelewano, hayo mahusiano inawezekana ndio mwisho kwa upande wako.
그 해석이 정해진 답도 없고
Basi ndio hapo kila mmoja alianza kutafakari na kukumbuka.
봤자
Unaweza kuona hata kijana Taijin alianza kukumbuka jinsi ambavyo mara ya mwisho walimalizana, yani jinsi walivyoachana achana alipokuwa na yule Junho pamoja na Yonsu.
하고 돌아서면 그걸로 오해로 끝나 그대로 할 수 있을
Lakini pia unaweza kuona hapo binti Kang Jianga alikumbuka namna ambavyo boyfriend wake mara ya mwisho alimwacha kwenye mgahawa.
지역이 시작.
Basi walimpigia makofi Professor Joe, ni kutokana na kuelewa vizuri sana somo la leo.
남으면 침범이야 비.
Sasa leo Han Yusol ametoka college ile jioni baada ya kuchukua masomo yake yale. Unajua binti anasoma masomo ya science. Kwa hiyo yuko taratibu anarudi zake nyumbani. Kidogo akaona kuna gari inamfuatilia.
수록 오빠.
어디가?
Sasa kutazama kumbe ni Surok. Hakutegemea kabisa. Oya vipi? Unaenda domo au?
괜찮은데.
Ndio, lakini sihitaji lifti.
받아줄게.
Acha woga bwana, hii ni gari yangu, wewe ingia. Binti akawa anaelekea mlango wa nyuma.
저기요.
Wewe, hebu acha vituko bwana. Kwani imekuwa taxi hii?
죄송해요.
Njoo ukae katika siti ya abiria hapa. Basi ndio hivyo mtazamaji, wakiwa ndani ya gari unaambiwa kila mtu yuko kimya. Kijana akajitahidi tata tata tata. Binti akashtukia. Sasa wanachezeana ile kuviziana.
냄새 난다.
Kumbe una gari jamani, mbona hukuniambia?
진짜 몰.
야작도 자주 하고
Mimi si unajua nafanya kazi za mambo ya kudesign vitu, kuchora na nini.
많아서 택시비
Nanunua vitu vingi ambavyo vingine sijui hata niviweke wapi.
기름값 내는 게 야간 작업
Kwa hiyo kumbe hii ni gari yako. Anasema ndio, gari yangu hii. Binti akatizama, kweli mwamba vitu vyake vyote vile ambavyo anatumiaga kwenye mambo yake vipo pale. Binti akamwambia mimi nishafika hapa, huaga naishi katika hizi hostel hapa, kwa hiyo paki hapo. Mwamba akaenda kapaki pale. Sasa unaweza kuona anataka kumfungua mkanda. Binti, bwana mimi nitafungua mwenyewe.
안 어울리게.
제가요?
Vipi tena, mbona kama unaniogopa? Hapana bwana, si nishafika. Sasa kijana anamtazama, anataka kwenda mapokezi.
굳이 먼저.
Moyoni binti akaanza kusema huyu vipi?
Mbona anataka kama kwenda mapokezi huyu?
지는 거
Jamani, mbona mapema sana?
무섭거든.
Ah, basi binti akafungua mlango pap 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 faster. Kijana kachoka kabisa. Amin.
데려다 주셔서 감사.
Oya, basi haya, tutaonana tena Jumatatu chuoni. Basi ndio hivyo mtazamaji, amejaribu lakini ameshindwa. Basi ndio hivyo, binti ameondoka.
힘들잖아요.
Moyoni anajisemea kwa sasa sitaki kabisa kujirahisisha kwa kijana.
우정을 얻으려면
Kwa hivyo lile swali ambalo liliulizwa basi na Cha Ju-won, kipi kitakufanya ujue basi urafiki wenu ni wa kweli?
제 마음을 먼저 알아봐주는.
Ndio basi hapo naona Han Yusol anamjibu, anamwambia kwanza kabisa ni ikiwa mtu ataweza kukuelewa na kukutendea kama unavyotaka. Mtazamaji, tutakutana katika episodi ya 9. Burudani inaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa kuwa pamoja nami.